Ladies and gentlemen, Expozinga hapa yet with another one. Mtaniwia radhi, sauti yangu haitoki vizuri kwa sababu na homa, lakini najua itaisha. Now hii video nimetengeneza special edition ya jamaa fulani ambaye anaitwa Uncle Simeon. Uncle Simeon, kusema ukweli, umekuwa ukifanya reaction ya videos, kuna zingine unafanya unanipiga maviboko, nakubaliana na wewe ili unifanye niwe very effective katika kazi yangu ya kufanya nini, upelelezi. Naam, kuna jamaa ambaye umekuwa ukisifia, nadhani kwa sababu hujapata evidence kwamba jamaa huyu ni mkora na ni mwizi, ni mtu tu kama hao wengine, ni kujifanyafanya kwenye mitandao. Afadhali mimi na wewe Uncle Simeon ukapatikana na mwanamke mwingine hapo nje na kuna bibi yako kwa nyumba, unasemaje? Inasemekana tabia wanaume ile. Lakini watu wanaojifanya kwamba wako kwenye Mungu, wanajifanya kwamba ni watu wa kusifia, alafu unapata ni watu wanafanya tabia za kikatili kushinda hata zangu ama zako, eh? Kujifanyafanya tu ujinga ujinga hapa. Hmm? Nataka nikuonyeshe message kiukweli kabisa. Hiyo message unayoiona hapo, hii ni message ya 10,000 iliyotumiwa jamaa ambaye unamjua kama Qboy Msafi, lakini jina lake la kweli ni Wilson Walubengo. Sasa huyu Wilson Walubengo amekuwa akiitisha pesa kwamba kuna pastor anaitwa Pastor Prince ataweza kukuombea. Siku moja pia huyu jamaa Qboy Msafi, kuna wakati ambapo nilikuwa attacked na watu wa Pastor Show. Wakanipiga, wakanivunja jicho. Okay, wakanivunja jicho, uongo hiyo. Wakanipasua hapa hivi. Jamaa akachukua video akaenda kusema kwamba nisiwahi kumchezea mtumishi wa Mungu, kwamba mimi nimetukana pastor anaitwa nani? Pastor Prince. Na kiukweli Pastor Prince ni mtu ambaye mimi simjui, hatujawahi kuulizana kitu chochote, lakini huyu jamaa akaona afanye hivyo. Sasa umejua kwamba kuna shilingi 10,000. Hii ni video ya kwanza tu nafanya, lakini nitafanya ya pili na ya tatu na nne ili uweze kujua ukweli wewe Mr. Uncle Simeon. Sasa hapa unaona pesa ngapi zilitumwa? Shilingi 10,200. Kwa nani huyo? Wilson Walubengo. Nataka tuendelee. Sasa hapa kuna message ambayo inasoma, Mazuri, niliongea na Pastor Prince juzi, ila akaniambia nikuulize kama hiyo pesa ilifikia Pastor jana. Okay, Mazuri, niliongea na Pastor jana. Nataka usome hizo message polepole kabisa. Huyu ni Mazuri, Mazuri niliongea na Pastor Prince juzi, ila akaniambia nikuulize kama hiyo pesa ilifikia Pastor jana. Nilikutafuta kwa simu but haukushika simu yangu. Huyo ni Mazuri anatumia ujumbe. Okay? Akaandika ujumbe pale akadelete. I hope mnaona kweli akadelete. Then niambie Mazuri, ulifika jana au haukufika? Naona hapo kuna maswali pale yanaendelea. Mazuri, kitendo ulichokifanya sio kizuri kabisa. Mbona uombe dhabihu ambayo hata pastor hajakutuma? Unatumia uongo in the name of dhabihu ndio upewe pesa. Mazuri, umefikia hapo? Shika simu. Okay, tusome hapa wote. Shika simu ama tuyamalize kule YouTube. Mimi hii tabia siitaki kabisa. Eti go ahead. Unasema nini? Kwa hiyo alikuwa anamsikiza tu. Unaona? Kwa hiyo kuendelea pale majibizano kidogo, tufinye next pale hivyo. Haya, next ikaja ndio hiyo. How can you call me kwa hii kelele yote? Nimekupatia utaratibu wa kanisa, hautaki, hautaki. Unataka nikusaidie aje sasa? Si utoke tu nje ndio niamini. Do this. Kuna wengi nasaidia, alafu usione ni dharau na kufanyia, usione ni dharau na kufanyia. Nisamehe tu, siku utakuwa ready utanitafuta. Kindly wacha nishughulikie hawa. Ni sawa, ukimaliza ibada utaniambia juu niko na mambo mengi sana. Nataka kuongea na huyo pastor ndio nitume hiyo dhabihu. Anataka kuongea na pastor mgani? Anataka kuongea na Pastor Prince. Tunaelekea kweli sawa. Nimekuambia ili kuongea na mchungaji lazima dhabihu ifanywe kisha atakusikiza. Kumaanisha kwamba Pastor Prince anauza maombi yake. Pastor Prince kweli amesema hivi? Hapana. Nani anasema hivi? Mazuri. I hope unaipata vizuri hapo. Wale ambao mnajua nambari ya jamaa anaitwa Walubengo, huyu jamaa Qboy Msafi, nimeficha pale katikati, lakini uweze kuona kwamba zile namba ni zake. Unaona? Kwa hiyo hakupatiana namba ya Pastor Prince hata kidogo. Alipatiana nambari zake atumiwe pesa na yule victim. Unanipata? Naam. Katika message zingine zikiendelea, anakubaliana ila kuongea na mchungaji lazima dhabihu ifanywe kisha utasikiza, Atakusikiza na kukuombea. But it is okay, blah blah blah. You have to send to this number. Anaendelea kushinikiza atumiwe pesa kwa ile nambari. Sasa huu ni ule ujumbe ambapo anazungumza hapa, niliongea na pastor, wewe umechukua pesa, sikuwahi ona pesa, mazuri hayo unayofanya sio mazuri. Huo ujumbe mshauona. Alafu ndo hapa sasa Mazuri alipokuwa anajaribu kumconvince na kumlagai huyu ambaye ni follower ama subscriber wake. Unafaa kuweka 10K, then time mnaongea atakusaidia once and all. Yuko hapa tu anaombea wengine. Anafuata line kulingana na wale wametimiza kile anasema. Ukishaweka nakupa simu, mnaongea, hamna tatizo. Akaendelea hapo akasema tuko church, acha niende YouTube ni confirm. Akamtumia linki pale, Passover Sunday, use this link, meaning uniamini. Anyway, good day. Si nikupigia Mazuri? How can you call me kwa hii kelele yote na bla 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 vitu kama hivyo. Nimekwambia ili kuongea na mchungaji lazima dhabihu, vitu kama hizo. Aha. So hii ni message imejirudia hapa, mtanisamehe kidogo. Haya, pale ukiangalia pale juu anasema immediately ikifika ni mimi nakupigia na pea pastor simu mnaongea. Wilson Wafula wa Lubengo. Jina lake mwenyewe. Unanipata pale? Haya, okay, akaweka dole. Pia ukituma uniambie cause ni wengi wanatuma. Which means Mazuri anaibia watu wengi. Unanipata? Mazuri anaibia watu wengi. Tuendelee kazi. Unajua nazisoma tu pale. Haya, okay, ni sawa. Kamuuliza wewe jina lako litaleta nani? Haya, unaweza kuona kwamba katika ile message nilikuwa nimeonyesha hapo mwanzo, Sylvia Munyasi aliweza kutuma shilingi ngapi? Hebu tuseme kuzuma hapa hivi ili tuone sisi wote. Aliweza kutuma pesa ngapi? Anaitwa Uncle Simeoni. Aliweza kutuma pesa ngapi pale? Balance yake shilingi ngapi? Aliweza kutuma 10,000 kwa Wilson Walubengo Wafula kama alivyo instruct pale. Kwa hiyo kufikia hapo tuko sawa, au sio? Kwa hivyo pesa ilitumwa. Ilitumwa na nani? Ilitumwa na Sylvia, mwanamke ambaye anaitwa Sylvia Munyazi. Baada ya mama kuweza kutuma pesa, wakaendelea na mazungumzo. Akamwonyesha ametuma pesa, akamtumia message kwa WhatsApp, akasema very true, nimeona. So give me like 5 to 7 minutes, uko na watu watatu mbele yako, wamalizie, kisha ukifikiwa na kupigia na WhatsApp ama nikupigie na njia gani? Kindly tell me cause ni haraka haraka please, usipitwe. Okay? Hiyo ni after kutuma pesa. Akamwambia imo, akamwambia ah, okay sana. Aha. Okay. Ehe, sawa. Nimekutext imo, nimeona. Calling you in a few, lakini alisema in a few. Unajua ni Wafula, sasa in a few. Calling you in a few, usitoke online. Ni sawa, ukinikosa ujue nimetumwa juu niko kazi. Poa, hata ukitumwa still nitakupigia mpaka uongee na pastor. Ni sawa? Haya. Haya. Pesa zilipotumwa kukakuwa ni mambo segemnege pale. Kukakuwa mambo haiendi. Ndio maana unaona hapa hivi wakaanza kugombana. Akamwambia eti go ahead, unapata? Wakaendelea na hizo jumbe za hasira hasira sana hivi. Go ahead, kwani mimi ni wazimu? Ni wazimu. Nije kwako direct hivyo. Mimi nikiwa mission kushika simu ni ngumu. Shika simu na kupigia. Niko mission sasa hivi. Mbona unanitishia eti umalizie YouTube? Mimi naweza kupa ruhusa ufanye upendavyo, sababu mimi sikulangi haramu. Na hutawahi nipata ni kila haramu hata siku moja. My sister, na kutumia hizo pesa, but ukumbuke mimi sio mwizi. Hey, just deal with Pastor Prince. Na unaona sasa anaanza kujikasirisha hapa. Anatuma pesa za nini? Pesa zikuwa zake. Pesa zilikuwa za Pastor Prince. Mbona ushikilie pesa ambazo wewe unasema pastor anaitisha dhabihu? Unamwambia mtu nipe dakika 7, dakika 5 hivi nikupigia haraka haraka uweze kuongea na mtu, watu watatu wako mbele yako. Unasema uongo. Unamtumia mtumishi wa Mungu vibaya kama suruali ya cherehani ya kupima. Wewe ni mtu Mwizi. Mtu kama wewe unaitwa mtu mwizi, ni mtu mlagai yani. Unanielewa? Ndugu yangu Mazuri, wewe ni mlagai. Eh? Akaendelea kutuma uchumi. Akaendelea kutuma ujumbe pale. Mimi naweza kupa ruhusa ufanye bla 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 bla, just deal na Pastor Prince wewe mwenyewe. Mbona usiwe na subira wakati na kueleza sijakutana na yeye since tuongee na wewe, na hata church sijaenda kama Jumapili tatu. Sasa Jumapili tatu na ulimwambia dakika mbili tatu. Jana niliongea na Pastor Prince akasema hakukuambia kuhusu dhabihu, na kama ni dhabihu lazima ungenieleza. Mbona wewe uchukue nafasi useme pastor amesema na hajasema? Si vizuri hata. Nifanye nini? Wait for your money kindly. Mimi sikulangi haramu. Lakini ulikula. Ulikula. Wewe ulikula pesa za wenyewe. Jamaa anasema nini? Alikula pesa za wenyewe. Eh? I told you dhabihu ni only 10K. Na nikakwambia pastor alisema ukituma nimwambie atakuombea kwa simu. Yeye saa hizi simu yake haifanyi, atakupigia na hii namba yangu. Saa hizi tuko na pastor hapa church. Unaona, anaendelea kudanganya tu yani. Sasa mimi huyu jamaa alikuja akasema kwamba pia mimi niliweza kumtusi pastor. Sasa hivi ni saa 4:20, sijui kama pastor atashika, naomba Mungu ashike. Kwa sababu watu tuache kuwa watu waongo, tuache kuwa watu walagai. Okay? Tuache kuwa watu walagai. Okay? Tuache kuwa walagai. Wacha nijaribu kumtafuta Pastor Prince ili niweze kuzungumza naye. Wacha nijaribu kuzungumza na Pastor Prince ili niweze kuzungumza naye mawili matatu. Sababu huyu Mazuri alisema kwamba mimi nilimtusi pastor. Ai, inaingia. Pastor shika, Pastor shiki, Pastor ine.
Mobile you're calling is not responding.
Okay, Airtel ashiki. Hebu nimjaribu na namba nyingine kama kuna Safaricom labda. Huyu pastor hapa. Huyu Pastor Prince 2. Okay, Pastor Prince hapa hivi. Acha nijaribu kumpigia pia kwa hii. Sababu ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe. Acha tumjaribu na simu.
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Okay, nambari ya pastor ingine Airtel hashiki. I wish angeweza kushika nizungumze na yeye. Okay? Angeshika ningefurahia sana niweze kuzungumza naye, lakini kiukweli unaona alikataa kwamba hakuna zile pesa aliambia Mazuri aitishe watu, kitu cha kwanza. Cha pili, hiyo dhabihu jamaa alikula, akaanza kuclaim akuli vya haramu, atarudisha pesa wakati amekula by the way. Unapata? Kwa hiyo sio vizuri kabisa kitu alichokifanya huyu jamaa anaitwa Mazuri. Sio vizuri kabisa. Nikukosea na nikukosea sana. Oh, kuna nambari nyingine hapa hivi. Hebu nijaribu kumpigia na hii. Ama sio hiyo nimepiga. Si hapa. Sijapiga? Oh, inaingia. Pastor shika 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 shika. Guys, ni saa 4 ya usiku, unfortunately Pastor shiki. Lakini kama atanipigia either leo ama kesho, nita make sure nimerekodi ili tuweze kusikizana. Lakini kiukweli ni kwamba huyu jamaa ni mwizi. Nitakuwa nawatafutia, si kuwatafutia hata zile vitu ambazo nimetumiwa hapa ni vitu vingi sana. Kwa hiyo tungoje kidogo. Ningependa sana nizungumze na Pastor Prince Ili tuweze kusikia kama kweli mimi nishawahi kuwa na shida na Pastor Prince au kumtukana kama vile Qboy Msafi anavyosema. Qboy Msafi na wale ma DCI wake wote wawili including Deno, ule si DCI na si police officer, ni uongo mtupu. Kuna mambo mengi yanakuja tu. We tulia hapo kitako, make sure una subscribe na hii notification bell. Kila kitu unachokiona kwa mitandao, kuwe makini sana na ukuwe very careful. Kabla ya kutuma pesa, jiulize uko na gari, uko na YouTube channel, kwenyu kuko sawa? Kama hakuyuko sawa, jiwekee pesa zako. Mwenyezi Mungu awabariki na muwe na usiku mwema.